Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika muda kama huu, naamini upo sehemu umepumzika, unatafakari, lakini napenda tukumbushane. Najua tunajua, lakini natamani tutukumbushane na tuelekezane. Wanasema tukumbushane maadamu itwapo leo, kusudi tusiweze kufanya nini? Kupotea. Lakini siku ya leo ninataka tujifundishe, tukumbushane somo linalosema usipoteze akili yako, usipoteze akili yako. Hicho ni kichwa cha somo kinachosema usipoteze akili yako, nalo linapatikanika katika kitabu cha Mithali, Mithali ile sura 4 mstari wa 23. Mithali 20 na mstari 4, Mithali 4, kama unaandika Mithali 4 mstari wa 23. Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Watu wengi wanatumia bodyguard, tembea uongozi mkubwa, wanaweka hadi watu mabodyguard kwa ajili ya ulinzi, ma security. Lakini hapa sisi tunachoambiwa, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchem za uzima, ndiko zitokazo chemchem za nini? Za uzima. Kwa hiyo unaweza ukawa na mali, unaweza ukafanya nini, lakini kitu cha msingi cha kukilinda ni moyo wako. Moyo ni nini? Moyo ni nini? Moyo ni akili zetu. Akili ndiyo inayomwabudu Mungu. Akili zetu zinatengenezwa na neno la Mungu. Akili zetu sisi zinatengenezwa na neno la Mungu. Kwa hiyo tunaposema usipoteze akili yako, ni kulinda hiyo akili yako uliyokuwa nayo sasa hivi, ambaye kwenye Biblia inatafsiriwa kama ni nini? Ni moyo. Kwa hiyo linda sana moyo wako, linda sana akili yako. Maanake leo unaweza ukaambiwa vuta bangi, akili yako inakupelekea kwenda kuvuta nini? Bangi. Fanya uzinzi, akili yako inakupelekea kwenda kufanya nini? Kufanya uzinzi. Cheza kamari, akili yako inakupelekea kwenda kucheza nini? Kamari. Sijui mambo yale machafu machafu ambayo unayafanya, lakini tunaambiwa tulinde sana moyo, yani linda sana akili yako. Ukilinda akili itakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo akili ikiwepo salama, unapatikanika vipi jinsi ya kuilinda? Akili hailindwi na mitutu. Akili inalindwa kwa kutumia neno la Mungu. Akili yako muda mwingi uwe una uwezo wa kutafakari maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini si kutafakari tu maneno ya Mwenyezi Mungu, bali ukayaishi. Kama kuna changamoto fulani unaishi, naomba uelewe, haingii akilini. Unamkuta mtu anaimba kwaya vizuri, lakini ni mchafu kuliko hata unavyofikiria. Unaweza ukamkuta muumini ni mzuri, anawahi kanisani, anawahi msikitini vizuri, lakini matendo yake hayafanani, akili yake bado haijakubali. Kwa hiyo nikusii katika muda kama unaonisikiliza, linda sana akili yako kusudi uweze kubarikiwa. Soma Biblia kusudi uweze kupata maarifa. Hapo ndio zipo chemchemu. Biblia inatuambia linda moyo wako kuliko yote uliandayo, maana ndiko zitokazo chemchemu za uzima. Unaweza ukawa tajiri, lakini kama unashindwa kulinda moyo wako, wewe ni maskini. Kuna mtu akikwazwa kidogo tu ndani ya kanisa analiacha hadi kanisa. Ujue huyu akili zake hazipo sawa, huyu akili zake hazipo sawa. Anasema ninakuachieni kanisa lenu. We kanisa, wewe mtu wa Mungu, usifike huko. Lakini leo tunataka tu tukumbushane kwamba tulinde sana akili zetu. Fungu la mwisho ni tutasoma Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 mstari ule wa 11. Zaburi ya 51 mstari ule wa 11, Biblia inasema usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie Roho Mtakatifu akae katika Zaburi 51, Zaburi 51 fungu la 11, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Kile kitabu cha Kiswahili cha kisasa kinasema uniumbie moyo safi, uifanye upya roho yangu iliyotulia ndani yangu. Kile Kiswahili cha kisasa. Wewe ninakusihi mtu wa Mungu pale ulipo, penda kulinda moyo wako, penda kulinda maisha yako. Usitumie mitutu, usifanye nini. Unaweza ukalala na mlinzi nje akakulinda, lakini wewe moyo wako huja uandaa. Ndio maana tunakuta tunafanya mambo mabaya, tunakuta tuna machangamoto mengi mengi katika maisha yetu. Basi Mungu akubariki katika muda kama huu unapotafakari mchana, aidha jioni au usiku, mahali popote pale ulipo unatafakari kwa umakini. Basi Mungu akubariki kwa hili neno. Basi tuombe. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa umependa kutufundisha jinsi ya kulinda moyo, na moyo wetu unalindwa tu kwa kutumia maandiko yako matakatifu ambayo neno la Mungu, lakini hatulindwi na mabunduki na nini na nini, lakini zaidi tunahitaji nguvu ya Roho yako Mtakatifu imarishwe ndani yetu. Tunajiweka mikononi mwako tukiamini utakuwa msaada katika maisha, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Barikiwe, karibu tena siku zingine.